Wewe watu wameambiwa wasalimiane, bado unataka kung'ang'ana hapo kusalimia watu. Kwani wewe rada yako ni gani? Ama kuna vile umechora bro? Eh? Wewe acha bana wewe. Niaje brav? Eh, wewe acha madhara. Wewe watu wameambiwa wasalimiane, bado una kiherehere, unawekea watu mkono na kusalimia watu bana.
Unataka gani?
Ah, wewe acha bana. Wewe kama kuna vile umechora mzee. Eh? Wewe
Oh, unajua unanidunga gani?
Eh, habari? Niaje? Eh, niaje bro? Utafundisha mpaka siku gani wewe? Serikali imesema msisalimie watu, wewe bado unang'ang'ana kusalimia watu. Kwani umechora aje wewe? Nyinyi watu mnafaa kushikwa bwana. Habari? Eh? Sasa unajifanya unataka kusalimia watu na huna kitu mzee.
Sikuwasalimie, kwenda stupid.
Sasa unataka kusalimia watu na huna kitu sasa. Sasa wewe una kitu wewe.
Uko na kitu
Sasa salamu nini kusalamia tu watu tu na wewe una kitu unajifanya hapa na kusaidia unasaidiwa Nairobi. Bro, stay up bana. Habari ya mama? Eh? Sasa mama unakataa kusalimia watu mami. Kwani ni nini mbaya nimekufanyia? Na una kitu mama? Eh? Eh, ni aje buda boss?
Fiti fiti.
Ni aje? Ah, unajifanya unaringa hapa ati unasalimia watu na mkono. Wacha madharau bro. Wewe una madharau na una kitu. Sasa ukipata kitu si utakalia watu Nairobi. Eh? Aje bro? Ni aje? Wewe mtakatiza mara ngapi na serikali? Mambo wewe kwani unasikiangana wapi kusema kweli? Gava imesema msalimie watu, wewe bado utakungana unasalimia watu town. Eh? Ama ni unachoraje na hii serikali ya Kenya? Ama kuna vile umepanga? Umetumwa? Nani? Umetumwa ama ni nini? Umeambiwa usalimie watu na bado unang'ang'ana kusalimia watu. Huyu ni nini huyu? What's wrong with this guy? Niaje bro? Uko fiti? Ati poa. Bro, hata kusema poa zani wewe utabeba mara ngapi kusalimia watu town? Nani? We, my friend. Bari bro. Ni aje? Eh? Sasa wewe unaitikia tu hivi kichwa, nimeambiwa mara ngapi usalimie watu, wewe bado utakung'ang'ana kusalimia watu. Nani boss, wacha bana wewe. Eh? Wewe umechora aje na watu? Umeambiwa kuna ni ugonjwa ambao uache kusalimia watu, bado unang'ang'ana kusalimia watu. Ama kuna vile umepanga umepanga aje na Wakenya? Ah, wewe wacha madharau bana wewe. Sikia maneno, wewe ni mtu mkubwa, si ati wewe ni mtoto mdogo. Ama unataka tukuandikie chini usome? Aje bro? Ah, wewe wacha wewe. Serikali mwambie msalimie watu, wewe ni mtu mkubwa, sijui unataka kusikia na wapi. Nani bro? Follow instruction tu ndio kuwe safe.
Wasisikie.
Eh? Uko chonjo? Sasa serikali imesema usisalimie watu, bado unasalimia watu. Wewe ni mzee umevaa suti, bado ufuate tu sheria kama mtu amevaa suti. Hapana, wewe serikali imesema usalimie watu. Tunasalimiana kwa hewa.
Unaona hii?
Hapana wewe, hapana. Wewe sikia tu.
Bora maintain 1 meter from me because nasikia
Awache nisimame 1 meter. Mimi nafuata mambo ya serikali. Wewe ni mzee umevaa suti mzuri tu hapa, unafaa kusikia tu maneno. Kwani ama wewe ni mtoto mdogo?
naisikia kidogo sana.
Ah, tutaki salamu zako mzee. Tafuta pale utapeleka salamu zako.
Mimi sitaki.
Hata mimi sitaki salamu zako. Eh?
Unakaa kama you are victim.
Mzee, hebu kuwa na ni aje bro? Uko fiti? Wewe una kichwa ngumu aje bro? Ah ah, nani bro? Heshimu tu serikali tu, wache kusalimia watu. Unataka kusalimia watu alafu ndio ubebe nini upeleke wapi? Ama unataka kupatia na nini? We. Niaje bro? Eh? Sasa unaringa unataka kusalimia watu sasa bro, naona kitu bro. Sasa ukakuwa na kitu tutakuwa na madharau hii dunia. Unaringa unataka kusalimia watu naona kitu sasa. Ukipata kitu utakuwa na madharau sana kwa hii dunia. Ama kumesimama ufanya nini? Eh? Unataka kushawa made. Bari ya mzee.
Salama salama.
Uko salama?
Sana.
Ah, wewe nimeona umefuata sheria mzee. Kumbe ulienda shule? Eh, inataka tunafuata hivyo sheria, hakuna kusalimia tu town vile serikali imesema, si ndio? Haya. Bari ya mzee. Ni aje? Eh, naona unafuata sheria. Lakini hata kufuata sheria unasimama mita moja unakokoa na nini, weka kwa hand pocket ukikohoa, si ndio? Ni aje? Uko fiti?
Eh.
Haki mmefurahia sana. Serikali tafuta tu kama mnafuata sheria, hakuna kusalimiana. Nataka hivyo. Muendelee hivyo na mnaambia wenzenu pia wasisalimie watu hivyo ovyo ovyo ovyo. Sawa mzee? Wewe tutakutafutia kitu leo. Tutakutafutia fare. Ukuja pale sisi tukupatie fare kwenda nyumbani. Naje madam? Uko fiti eh? Eh, na mimi mfuata sheria poa. Tunataka madam kama yeye kwa Kenya, si ndio? Serikali imefurahia kama ufuata sheria, hakuna kusalimiana nini na nini. So kama mjani tukupatie fare, si ndio? Haya. Baada ya mzee. Sasa ufuate sheria na wewe ni mtu mkubwa mzee. Serikali imesema hakuna kusalimiana. Ah ah, tunakuomba tu uache, si lazima usalimie mtu.
Sasa unasema aje tena?
Fuata sheria tu, at least tuchukue precautions, si ndio?
Haya, sija kusalamia.
Eh, serikali pia itafurahia. Sawa? Na ukiendelea hivyo tutakushika. Baada ya boss. Dakika tu moja, usisalimie watu. Serikali imesema watu kama nyinyi mnafaa kushikwa. Wacha kiherehere. Kama umeambiwa usalimie watu, usalimie tu watu mzee.
Asubuhi nikikunja.
Wewe ni mtu mkubwa tu unafaa kusikia. Sio unakuja nini ikuambukiza? Hatutaki hii ugonjwa isambae sana. Tafadhali tunakuomba tu mzee. Eh? Na next time tukiendelea hivyo tutakushika.
Tafuta watu kama wewe, watu wanafuata sheria. Unaona kama wewe umekataa kusalimia watu. Sasa usiende nenda kusalimia watu, sawa? Na tunajua una fare, sawa? Kuja jioni tukupatie fare kama serikali, sawa? At least ufike nyumbani safe, si ndio? Ama tukununulie sanitizer, sawa? Haya. Naje bro? Kwa chonjo? Wewe wacha madharau. Serikali imesema watu wasisalimiane, wewe bado unanyorosha mkono unasalimia watu. Nani? Kwa tu mtu mkubwa ufuate sheria. Kama demu wako amefuata sheria, wewe mwenyewe ni nani usifuate sheria? Nani? Tutakushika pale nafika. Watu kama nyinyi hamwezi fuata sheria, tutakosana nyinyi sana. Wewe ni mtu mkubwa tu, una akili zako na demu rembo hivi na huwezi fuata sheria. Ama umechoraje na sisi? Bros. Nani? Ni nini mbaya? Kusikia tu maneno, fuata instruction ya serikali amesema tu umepatia sanitizer. Wewe mpatie sanitizer huyu na asikie maneno huyu. Huyu hata akaanza kusalimia watu na serikali imesema watu wasisalimiane. Nani boss? Wacha madharau bana. Ama unasema aje? Unataka kubishana na serikali? Ni aje? Cheki, wacha kelele. Watu kama nyinyi mnafaa kunyoroshwa. Gavi imesema msalimie watu, wewe bado unanyorosha mkono unasalimia watu. Tutakugonga pale nafika. Kama mtasikia maneno watu kubwa kama nyinyi, tutawagonga sasa.